Kuna siku niliweka story hapa nikasema kwamba inaonekana Kajala yupo kwenye mahusiano mapya baada ya kuachana na Harmonize kwa sababu ya vile ambavyo amekuwa akiviposti na kuviandika. So sasa hivi anataka kuwaaminisha watu kwamba it's official, she's taken, yeye ni mchumba wa mtu. Ameshare video hii kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story. Hapa ameweka mkono ukiwa umevaa hii pete, nadhani madini fulani ya Tanzanite hapa, alafu huu upindo kama wa gold hivi, unaweza kusema hivyo. Na chini ameandika kwamba my hand feels heavier today, I wonder why, taken and happy, akimaanisha kwamba mkono wake anauhisi mzito leo, anajiuliza kwa nini amechukuliwa na ana furaha. Taken and happy, kwamba yeye sasa hivi ni mtu wa mtu na ana furaha. Na hii pete tafsiri yake ni kwamba, na ndio maana naionyesha, amechumbiwa. So hii ni pete ya uchumba, kavishwa. Kavishwa lini na wapi na nani, hakuna anayefahamu. Lakini ndio hivyo ambavyo amekuwa anavishia huku kwenye mitandao ya kijamii kuelezea kuhusiana na maisha yake mapya sasa hivi ya kimahusiano, kwamba ameingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine baada ya kuachana na Harmonize. Tusubiri tuone kama kuna siku pengine ataamua kuja kumposti huyu jamaa watu wakamfahamu, kwa sababu historia ya mahusiano ya Kajala nimekuwa nasema mara kadhaa hapa. Mara nyingi amekuwa sio mtu wa kuonyesha sana. Zilikuwepo tu romance, labda kuna kipindi yeye na Quick Rocka, achilia mbali yale na P-Funk ya zamani, na baada ya hapo ikawa ni ukimya tu. Lakini mahusiano yake ambayo yamekuja kuwa public na yakapata nguvu, yeye mwenyewe akawa na comfortable ya kuonyesha, basi ni mahusiano kati yake na Harmonize. So haya mengine ni mapya ambayo hatujui yameanza lini, na huyu jamaa bado hafahamiki so far, au sio? Lakini ndio hivyo, Kajala kwa mujibu wa hiki ambacho amekiandika na kushare hii video ni kuwa kachumbiwa, ni mchumba wa mtu. Sijui pete ya uchumba ya Harmonize iliishia wapi. Sijajua uchumba waga unavunjika watu wakiachana ama utaratibu waga unakuwa vipi, kwa sababu nakumbuka alivishwa pia pete ya uchumba na Harmonize kipindi kile walivyorudiana baada ya kuachana kwa mara ya kwanza, walivyorudiana akavishwa pete ya uchumba. Sasa hivi amevishwa tena pete nyingine na mwanaume mwingine. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.